Baada ya serikali kupitia Baraza la Vyuo vya Ufundi NACTE kuvifungia vyuo takriban 26 kote nchini mkoani Mbeya, baadhi ya wamiliki wa vyuo hivyo wameibuka na kuelezea kutopata barua rasmi ya kufungiwa na hivyo kubaki njia panda ya kuendelea na udahili wa wanafunzi ama la. Kulingana na tangazo hilo, mkoani Mbeya jumla ya vyuo 8 vimefungiwa. Kakuru Msimu anatueleza zaidi kutoka Mbeya.
Sababu inayotajwa na NACTE ni vyuo hivyo kutokidhi vigezo vilivyoainishwa kwa mujibu wa sheria. Azam News imetembelea baadhi ya vyuo hivyo, lengo likiwa ni kujionea hali halisi. Royal College of Africa ni chuo kinachotoa mafunzo ya uandishi wa habari na utalii kilichopo eneo la 88 jijini Mbeya.
Wanafunzi kwanza wamesha kuwa, yani tumejaribu kuwashawishi kwamba wanafunzi watulie chuoni mpaka pale tutakapopata barua, lakini wanafunzi kwa kweli wamechanganyikiwa, wako confused mno pamoja na wazazi wao. Kwa hakuna mapato. Wengine tulikuwa tumetoka kupeleka majina yao kwa ajili ya kuwadairi, ambao tumeingiza pesa NACTE 20,000 20,000, haikupita hata wiki.
Meja Samson Matiko ni msimamizi wa chuo cha Shukran Center kinachomilikiwa na kanisa la Jeshi la Wokovu. Yeye anashangazwa na hatua ya serikali kutangaza kukifuta ili hali walishasimamisha udahili wa wanafunzi tangu mwaka jana.
Si kwamba ni serikali ilifunga chuo, ila mmiliki wa chuo ambaye ni Salvation Army. Salvation Army waliazimia kukifunga chuo baada ya chuo kushindwa kujiendesha, kwamba mapato yakawa ni madogo zaidi kuliko matumizi.
Hali hii si kwamba imewachanganya wanafunzi tu, bali hata walimu. Hofu yao ni wapi wataelekea mara baada ya tangazo hilo la serikali.
Kama sisi wanafunzi kwa saizi, yani hatuelewi sasa, ndio maana tunakuja tu huku chuo, hatuelewi tufanye nini.
Tuna idadi ya wanafunzi 40 na kati ya hao wanafunzi 17 walikuwa mazoezi. Sasa wamerudi na wanakutana na hizi taarifa, kiukweli wamesambaratika.
Akiwa mkoani Mbeya, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako anakataa kulizungumzia swala hili.
Ile ni bodi ambayo imeundwa kisheria, ina mamlaka yake na inafanya kazi kama taasisi inayojitegemea, sio mtoto wa waziri kusema kwamba kila kitu kinasimamiwa. Kwa hiyo mimi nafikiri kama mnataka ufafanuzi ni vyema mkapata kwa mtendaji.
Baada ya kutolewa kwa tangazo la kuvifuta vyuo hivyo katika maeneo mengi, hali ya ukimya imeonekana kutawala, huku taarifa zikidai kuwa baadhi ya wanafunzi wameanza kurejea makwao na wengine kubadilisha fani. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.